Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mwananchi, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Nipashe, Mwanga wa Jamii na magazeti ya kimichezo Championi pamoja na gazeti la Dimba. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Alkasusu yatikisa wanaume. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia habari nyingine ni uchukuaji fomu serikali za mitaa waanza kwa kasi, minada ya korosho kuanza kesho, tukta kwa waka moto, katibu mkuu akimbilia serikalini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Halmashauri 20 za hamia vijijini, mimba za katisha masomo wanafunzi 141 Songwe, 100 Tunduru. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa hatukuwa tayari kimataifa, asema Zahera. Simba ya hamishia makali Mwadui na kumekucha ligi ya wanawake. Polisi yageuzia kibao ya Ng'ombe Boys na bora nikae benchi, asema Messi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Butiku amshangaa Sumaye, wanasiasa wakililia amani. Ni katika kongamano lililobeba kauli mbiu ya kudumisha amani kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Utata mpya ujenzi hospitali ya Ubungo, habari ni katika ukurasa wa ndani. Mgombea Chadema aswekwa rumande, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Arnold Schwarzenegger alivyokimbia nyumba yake California na vikwazo kiuchumi Zimbabwe vyazua mjadala wa hisia tofauti, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Mwadui yamfungia kazi Kagere Simba. Mechi za ligi kuu Tanzania bara zinaendelea katika viwanja tofauti leo, na TOC yaanika mkakati Olimpiki na ndege aliyeacha gumzo Kirumba. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mtifuano hatari serikali za mitaa, wapinzani wasiochangia mwenge wadaiwa kunyimwa fomu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mambo sita moto kwa watumishi umma, wanaume waonywa kunyonya maziwa ya wake zao, na kipigo cha izindua Yanga mapema. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Gari la mzuia Mdee kutokea mahakamani, habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa kipigo cha izindua Yanga mapema, yaanza kujifua Dar es Salaam, tayari yatuma watu wa mipango Cairo, yaomba radhi mashabiki, Tambwe akoleza Zahera kutemwa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Miriam Odemba awataka wasanii kusaidia wanawake, Simba yaiteka Shinyanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Huu ni ukurasa wa mwisho. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Waziri Kangi Lugola awa trafiki wa muda, asimamisha basi na kupoka leseni ya dereva, aagiza apelekwe Lupango, abiria warejeshewa nauli. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kiharusi tishio vifo vya watu ni cha pili duniani baada ya moyo. Muhimbili yapokea wagonjwa watano kwa siku. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Chadema yalia rafu uchaguzi wa mitaa, na waliotumbuliwa na vyeti feki wabuni mbinu kupata mafao. Habari ni katika ukurasa wa ndani.
Mvua nyingi kuhamia mikoa kanda ya Ziwa. Mshtakiwa kesi vigogo wa NIDA ajisalimisha kwa DPP. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Zahera aishukia Yanga kutimuliwa, asema alisajili kwa ajili ya ligi kuu na si kimataifa, huku akidai Pyramids si saizi yao. Ali Mayai aionya dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe. Kagere aishika shai, Osem zafunguka, Ronaldo asema Messi kanifanya kuwa bora. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata gazeti la Championi, habari kuu ni baada vichapo mfululizo, Pluijm asema sababu tano narudi Yanga. Mbrazil wa Simba achimba mkwara, habari ni katika ukurasa wa ndani. Kagere afunguka siri nzito ya mabao yake Simba, Balinya bosi Yanga wakiona cha moto Dar es Salaam wapoteza shilingi milioni 30. Zahera asema sasa yupo tayari kumsajili Niyonzima, habari ni katika ukurasa wa ndani. Sheva asema mkabeni Kagere, mimi nifunge. Mbelgiji Simba aanza kuiota Yanga, habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Emery awaachia wachezaji wa mchinje Shaka, Ribery afungiwa mechi 3 Italia, Pogba nje hadi Desemba. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Championi, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Dimba, habari kuu ni Maximo arudishwa Yanga, msaidizi wake kuwa Meki Maxim, Pluijm Shungu nao waingia vitani. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga waivamia Pyramids kibabe, majembe 20 kupaa kesho. Molinga afunguka Yanga kuboronga, Zahera akipa 5 kikosi chake na akerwa na Okibeza atangaza vita ligi kuu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Osem zakataa mabao kiduchu, ataka dozi za maana mzunguko wa kwanza. Na hiyo Carabao Anfield Stamford Bridge kutawaka moto leo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Real kumpiga bei Bale Januari. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mkude aisubiri Mbeya City Dar es Salaam. Lamine Moro apewa mikoba ya Yondani. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Hapatoshi hiyo Carabao Anfield Stamford Bridge kutawaka moto leo. Habari hii imechukua nafasi kubwa katika ukurasa mzima wa gazeti hili la ukurasa mzima wa mwisho wa gazeti hili la Dimba. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Dimba. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, ambapo nilikuwa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mwananchi, Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na Tanzania Daima, sauti ya watu, lakini pia magazeti ya kimichezo, Championi pamoja na gazeti la Dimba. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa tafuata Rehema Salim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.